Wa Murang'a.
Mhm. Mamboni.
Poa ndokodonjo.
Tuko best.
Mhm. Ako wapi Beka?
Uski shughuli iliendaje wala?
Mhm.
Uski bro aliingiingia. Saa mi nilikuwa na chekirada huko, nishaanza kufinywa nini nini.
Mm.
Nikaita huyu msee wangu Beka akatoka mbio, unaona? Saa shughuli ikapotea, unacheki.
Mm. Na mbona mmekaa hapa na niliwaambia mfike hapa na nini? Na Beka mkiwa mmemfinya. Ako wapi?
Sasa unasikia tumekuja na collateral, unaona?
Mhm.
Huyu mtoi tumekuja naye ka collateral juu yenyewe hatuwezi taka tukosane na wewe, unaona?
Sasa mtoi ni wa nini? Huyu si labda ni mkunywe damu.
Si ndio? Sasa si ndio maana tumemleta juu yenyewe.
Nyi mnanichezea kwa nini?
Hapana, si ukitupatia
Brayo na Beka amekuwa akiingililia shughuli zangu. Sasa umeacha Beka akaenda hivyo, si ndio?
tuna rada
Kazi yenyu nawapea, mi nawalipa, na nyinyi mnaachilia Beka tu aende.
Zidonga, siko hivyo. Sisi acha sasa tukupange, tulia kiasi tu tukupange sasa venye kulia.
Mnaniambia nini nyinyi? Mm. Ongea haraka.
Huyo jamaa tungekuwa tumemshika wala usikii.
Mhm.
Sasa ni vile nini tulikuwa hadi huyo jamaa tulikuwa naye hapa kwa hapa. Mimi venye huyo jamaa wenyewe ananiambianga tu kwa amefinywa.
Mhm.
Sasa mimi nitoke kwanza nicheki rada kwanza nani wenye wanagongana naye.
Mm.
Kwa ndio hivyo ananigongea ni Brayo. Mimi ningefanya. Sasa mimi ikabidi kwanza tume deal kwanza na Brayo kwenda kuangalia Brayo mali yako.
Mm.
Juu tulikuwa tumemshika already, tuko na watu wangapi? Wawili hapa.
wawili.
Sasa tunaona vile sisi tulitoka hivyo, tukapata nani? Tukapata Beka already ameshatoka hadi.
Alafu unasikia rada ni gani?
Mm.
Walikuwa na mapress, unaona? Sasa unaona hata tungechukuliwa
Mnanijaribu nyinyi. Si niliwaona? Brayo alikuja akawazubaisha.
sasa hata tungechukuliwa na maprep.
Beka akatoroka. Mm.
Tulia. Sasa hata tungechukuliwa na mapress. Sasa tungekuwa wanted, unacheki. Sasa tungekojolea
Si kazi.
Mi sitaki kujua, mnanikasirisha na mnajua mi ni queen.
nani? Sasa
Naweza watandika nyinyi.
Kazi.
tungeko
Kazi yangu nawapea pesa na hakuna kenye mnanifanyia.
sasa
Tulikuwa na yeye hapa kwa hapa.
Nasikia tai lakini niliwaona. Kazi yenyu ilikuwa tu kunyevya.
na tulimfinya.
Kunyezi ya wapi? Na ndio vile huyo jamaa tumemfinya.
Brayo alikuja nyinyi ni watoto. What is that?
Mimi na unacheki vile nimefurahi side.
Nataka kuniambia nini nyinyi? Sitaki kujua.
Yeye ndo unisukuma mimi naanguka, unaona?
Mm.
Mimi ubaki nimepiga manyoya.
Kazi yako ingine tumewaiangusha hivyo? Hatujai.
Mm.
Mbona saizi na tukuje tukwambie hivyo?
Aki Brayo na Beka. Mama nijua. Wamenichezea siku mingi lakini.
Next time sasa nao tukikuita wala tunakuitia kazi safi.
Mm.
Tunakuitia ma cops hapa.
Ni sawa. Nawasamehe lakini. Hebu inua huyu.
Lakini usikuwa umetubeba hivyo walai.
Hebu muinue kidogo nione. Sijui kama hiyo damu itatosha.
Damu iko fine.
Mm. Mweke chini.
Iko fine, si ndio?
Mm. Sawa, niambieni tutafanya nini?
Sasa iko hivi, mimi napanga aje?
Mhm. Mhm.
Juu yenyewe.
Mimi nilikuwa nachoresha huyu.
Mhm.
Tukute nini tumesikia mahali Pastor Ken tunaweza tukamtoa.
Mhm.
Kwanza tu deal kwanza na Pastor Ken.
Mhm.
Tumfinye finye kiasi na hiyo kumfinya
Mm. Afinywe si kiasi, afinywe.
tumwache na nini, tumwache na madem sasa kumkatakata ndivyo sasa tupatie details zao ingine mali wako.
Yeah, vizuri. Mhm. Mm, mm, mm.
Sasa unaona sasa tukienda hivyo tukishika kamoja kamoja, wala mimi nikipata Beka wewe niachie.
Sasa unasikia rada ni gani?
Mhm.
Beka alituambiaje jana? Wewe uenda kwa hiyo kanisa ya Pastor Ken kuchiluko, unaona?
Mm.
Sasa unaona mimi nilikuwa napanga aje?
Mhm.
Si unajua ile kanisa iko pale ile road ukiingia Dando.
Eh, najua.
Ndio hiyo, si wewe uenda komedi hapo.
Mm. Mhm.
Sasa si tufanyeaje? Juu mimi najua kuna siku zenye wewe uenda daily komedi huko, unaona?
Mm, mm.
Sasa si tu time tu juu huko watu wote watatu.
Mm.
Si ni kuingia tu open fire, si tutoke, unaona?
Mm.
Si story imeisha ama hapo unaonaje?
Tumekaa tume open fire tu hivyo wani.
Si mbaya. Tunaweza jaribu. Ikuwe lini, ikuwe lini, nataka hii kitu ikuwe haraka.
Juu tena sasa juu
Sasa ni lazima tuchunguze
Mhm.
hatujui ni
specific yenye
Oh,
lini,
anatokea.
okay.
unaona?
Nawagete.
Sasa si tutatafuta hiyo kanisa hizi kosa morio morio hivi, unaona?
Mhm, mm.
Si tumtupishe rada, unaona?
Kenye sisi tumepanga kwanza, tuende tukute tuseme watu watatu ama wanne.
Mhm.
Wote tunawarusha kichele na bado tuko
Mhm.
Tulia, tulia.
Isaya tutakupata mtu mwingine.
Watu watatu ni wengi tena.
So hivi.
Mm.
Hebu ongea nisikie.
Inataka mtu mmoja, unaona, mtu hadi akituambia ujinga, si tunamwekelea ni mwizi, tunampiga ridhi.
Ah, hiyo nami natakanga vita.
Si ndio?
Mnajua tu.
Hadi akisema anaenda kutusema huko, si tunamuita mwizi mwizi, tunapiga risasi, si tunaenda.
Aha. Wow.
Si ndio? Unaona sasa.
This time hakuna kuniangusha.
This time hakuna kufuck up.
Kazi tunafanya na nitakuwa na wacheki. Unaona venye mlifanya? Blunder hapa. Ijirudie tena mnanijua. Unanisikia? Wewe.
Hakuna blanda ingine.
Haitarudia, haitarudia.
Kuna blanda ingine.
Hakuna ingine. Sisi zote tunafanyanga tu clean sheet. Sasa hii ni venye tu wenyewe tu kama tu kadogo.
Sasa kitu
Alafu usikii kwanza mimi tumetokea hivi kwanza tukaenda kuwakuta. Tuliona kaplace fulani hivi. Kuishi hapo hivyo majamaa mbona sio machizi wanaruka tu kwa kishimo fulani. Sasa mimi hapo hivyo mimi niko na tu hawa majamaa tutawakuta next time. Sasa tulikuwa tumejipanga fiti. Juu hadi tuko kwa hadi tumejiseti kitu yote. Tulikuwa tumeenda tu mkono tu.
Hamkubeba maridi, mabunduki. Hakuna.
madha huku tupatia maraivo.
Oh, nilisahau, poleni.
Si hata ingetupatia maraivo hata tuingie.
Nitawapea this time, sijali.
Si ndio? Tuingie huko tumpenfaa.
Lakini niko na hasira na huyo Beka. Anaweza toroka aje surely.
Beka kitu ilifanya ahepi.
Tumemfinya hadi mali yako saa hizi.
Amekuwa akinisumbua na Brayo.
Sasa maybe hadi yako kwa oxygen huyo jamaa. Tumemfinya.
Mimi hata nilikuwa naambia huyu tumkate tu hiyo makende yake mara moja.
Akatwe kwanza na mtoi.
Tufunge shughuli. Wewe.
Kana unyamaze tafadhali. Nasikia?
Mimi nilikuwa naona hata tumalizie haraka story yake iishi. Lakini saa shida najua hatungemaliza, hatujapata information.
Hii deal tunaifanya.
Bado details za mbona waliua bro yako bado hajatuambia. Unacheki. Sasa hatungemaliza, lakini saa hizi juu ametupita kuna kutaka kujua.
Hata msitake kujua. Na mkipata mpaka huyo Brayo, malizeni.
Kupita.
Toeni hii kichwa ama mkule ama mfanyie nini.
Si ndio?
Sitaki kuwaona. Wamenifika tu hapa kwa shingo, sitaki ujinga. Yaani mtu anatoka tu hivyo.
Sasa
Wananifuata fuata kwa biashara zangu, wananiharibia biashara. Wananiletea mpaka pasta mimi. Mimi queen.
lakini tunakushow biashara yako hizi anguka.
Wanaua bro yangu na wanaenda tu hivyo.
Haiwezi. Sasa unajua sasa na sisi sisi tulikuwa tumekudigi.
Biashara yako hizi anguka.
Sasa next time sasa hiyo sasa itakuwa history.
Nimejaribu kutafuta watu wawaue, imeshindikana. Sasa nyinyi na wao ni nyinyi hapa mnaniangusha tu hivyo.
Ai.
This time mtajua mimi ni queen na sicheze yangu. Unasikia?
Lakini je, tungekuwa donga je tungekuwa na kidi tungembakisha?
Cha kunichekesha wewe.
Aha, tungembakisha.
Kai, tumwambie hata
Tungembakisha. Sasa ingekuwa story ingine donga hadi tunaongea.
tungekuwa hata na mchuma ai. Ni kumwekelea tumpasue kebi, unaona?
Hiyo angekuwa tu already amekula kopa mbili before nipate ule mwingine imemkula zingine. So sasa hii sasa unajua hiyo time sasa ilikuwa ni kenye tunapata mbele. Tunarusha tu.
Hadi kaa ni ngumi unapiga tu juu sasa. Msee amekufika mwisho hadi anajaribu kupigana na wanaume wawili na wawili. Lakini tukimlarua.
Lakini nawaaminia, nawajua.
Hata heri hadi ungekuwa hapo hivyo uone hiyo scene. Tumefinya finya wa jamaa.
Mnafikiria sitaona, si mnajua nguvu niko nayo.
Ai, si ndio?
Hapo hivyo napo tunadili.
So msicheze na mimi, sikuwa mnanidanganya.
Ndio hawa.
Nawaaminia ndo maana.
Kwanza hata unafaa utuonyeshe saa hii kwenye yako.
Nani huyo?
Ni vile hatuna clue clear.
Beka mwenyewe.
So kama sisi tungekuwa na ile information direct mahali tunatoa hawa jamaa. Hiyo ni mambo zero. Ku clean the shit na kaa tumeondokea.
Mnataka kujua mali yako? Niwaoneshe?
Aha. Pole pole mama.
Wewe tulia, tulia.
Angalieni hapa. Mnamwona?
Wala yenyewe ndo huyu.
Ndio huyu.
Ona cheki venye ako hosi, cheki venye amefinywa finywa.
Donga, si unaona tuko kwa tunakupatia stori za uongo.
Kazi naona umefanya.
Si ndio?
Mjinga, nataka ukufe.
Alafu si unaweza tuambia hii ni hosi gani?
Mimi hata sijui, labda mniambie.
Hata wala bro, hiyo inakaa hosi gani hata tudonje huko saa hii.
Ni hadi hosi ya mwisho sijui hadi kakanyaga sasa nikakuambia mzee.
Ngojeni nitamfuata nitawaambia.
Basi utupinie location tu penye yako.
Akitoka kwa hosi nitajua.
Tufunge shughuli.
Msijali.
Niko na nyinyi, mimi ni queen. Na nawaaminia hii kazi la mpaka tuimalize.
Hadi hii kazi mpaka tumalize, si ndio?
Hadi tamati.
Sijali.
Si ndio?
Beka
Dakika 0.
Tunamwangusha.
anahesabu madakika. Wow. Niambieni kitu. Hey.
Kwanza mkidi katasikia maneno yote.
Sasa unasikia rada ni gani? Au hadi anaenda kunyuria saa hii.
Kaachana huyu. Hiyo damu naikunywa tu saa hii.
Hata
Sijali. Nishazoea vitu kama hizi, eh?
sasa unasikia rada ni gani? Sinakumbuka zile maraifa zako fulani. Usikisa makaro alizibamba.
What?
Zilikuwa zinapitishwa huko kwa super highway na kilori kia mchanga zimefichwa huko chini. Makaro akazibamba.
Mko sure?
Unasikia wanaitisha miti ngapi?
Ngapi?
Milioni.
Acha ufala.
Walai.
Isikuwe ni nyinyi mmeniibia.
Hawa.
Ai wapi. Tunaweza tukakutoka kitu.
Isikuwe ni nyinyi.
Mimi nakushoa unajua kile KDC. So unakijua kile kilori. Hata ukicheki saa hii kiko stenje.
Mnanipandisha hasira.
Saa hii kiko stenje, lakini juu saa hizi juu, lakini juu anajua ni mali yako.
Mzigo yangu ime
Sawa na wanaitisha do. Unaona?
Hey. Watu siku hizi wananichezea, si ndio? Aki nawaambia isikuwe ni nyinyi.
Watu bado.
Ai wapi.
Isikuwe ni nyinyi.
Sisi tunakushoni busy iko.
Sisi ulitutuma mission nyingine. Sasa ni sisi Yesu unajua hiyo ni kazi safi. Yesu tulie.
Si tulipiga shughuli yenye ulitupatia. Alafu tena si tukapokea TNG. Tukaambiwa shughuli imeba. Sasa unachiki tunapoteza tena shughuli side zote mbili. Lakini hiyo mambanga.
Hey, mnanishtua nyinyi.
Alafu tena najua si hatuwezi apia kwa hizo ma police station, unaona? Si kwa wanted in Nairobi. Unajua ukiwa wanted in Nairobi wewe ni maiti. Ingia hapo usikie umekuliwa kofi.
Hebu rudia hiyo story. Nani alichukua mzigo wangu? Rudia, sijashika vizuri.
Ilikuwa hivi, mzigo ilitolewa Muthaiga ilikuwa inapelekwa huko Thika. Unajua wale maboys fulani wa Chicago walikuwa wanapelekwa mzigo. Ndio hiyo sasa lori imetoka Muthaiga imeingia highway. Imepanda imefika Ruiru. Hapo hivyo kwa Cairo makaro ibambia hapo. Before hata ifike Kimbo. Makaro ibambia hapo unacheki.
Aki siku hizi watu wananijaribu sana, wanijui.
Walai.
Mimi queen. Mimi queen, pesa yangu inaenda tu hivyo.
Lakini uzuri
Mzigo wa milioni 2. What the hell? Unaniambia nini wewe? Leo kutakufaa mtu mpaka kukufea mtu, nasikia?
kaka kuna mtu akufa ni huyo Beka, si tupatie mashughuli.
Tutupatie maitoka kwanza tukunyambishia watu. Tukijua tu details mali wako tunaangusha. Hiyo dakika 0.
Leo mpaka kukufea mtu. Achaneni na Beka. Mtu anachukuliaje mzigo wangu?
Ama tutume hiyo
Ah, nyi mtabaki huku, hiyo nafanya peke yangu, nasikia?
tutume huko.
Alafu huyo Sansi hadi kama unamwangusha. Hadi kama Sansi unamwangusha, mwambie tu yenyewe, acha kucheza na yeye. Judo uko nayo, inampatia kazi hadi siku yenye atakufa, unaona? Wewe mwambie tu acha kucheza na yeye juu yenyewe kuna mzaha ingine haifai.
Aki mnanichezea. Mtu anatoka tu kwenye anatoka, ananiibia mzigo. Pesa yangu Queen haijaienda bure. Hata nyinyi mko na bahati sana, mnakula pesa yangu ya bure.
Hata ungechukua namba upigie huyo Sansi. Mwambie hata juu acha kucheza na doo yako.
Nipe hiyo namba, nipe haraka.
Shika umwandikie.
Hey, Queen! Hey. Acha nimpigie.
Wala juu.
Hello? Ati ni nani? Ni Queen wa Murang'a.
Naona umenichezea na umekanyanga laini zangu, si ndio? Eti? Kitaumana. Tutaona.
Mwambie arudishe shughuli ama akiuma.
Mi na deal na yeye. Usijali, na deal na yeye atajua mimi ni nani.
Haina ngori basi mama.